Naam, mtazamaji, kama ndio kwanza unafungua televisheni yako hewani ni Channel 10 Habari. Mimi ni Boniface Magupa, karibu katika biashara na uchumi. Mamlaka ya chakula na dawa nchini TFDA pamoja na shirika la viwango Tanzania TBS wamesaini hati ya makubaliano itakayowezesha kupunguza mlolongo wa hatua ambazo mjasiriamali mdogo anapaswa kuzifuata ili mamlaka hizo kila mmoja kwa wakati wake iweze kumsajili. Faraja Kiongole anaarifu zaidi.
Moja ya makubaliano hayo ni vipimo vya maabara vitakavyochukuliwa na mamlaka mojawapo kwa mjasiriamali, matokeo yake yakubalike kwenye utoaji wa vibali kwenye mamlaka zote mbili pindi mjasiriamali huyo anapotaka kusajiliwa na mamlaka hizo. Hayo yamebainishwa na kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya chakula na dawa TFDA Raymond Wigenge muda mfupi baada ya kufungua mafunzo kwa wajasiriamali wanaojishughulisha na usindikaji wa vyakula. Mafunzo yaliyotolewa kwa ushirikiano kati ya TFDA, TBS na SIDO, ikiwa ni moja ya utekelezaji wa mikakati ya taasisi hizo kuhakikisha wanafanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha wanawasaidia wajasiriamali wadogo kufanya biashara zao kwa ufanisi zaidi.
Kwamba tunapunguza gharama za usajili, yaani badala ya sisi kuwatoza gharama za usajili kufanya uchunguzi mara ya pili, au sisi tukianza TBS kufanya uchunguzi mara ya pili, kwamba taasisi moja ikifanya uchunguzi wa kimaabara tunaweza tukatumia yale matokeo kwa ajili ya kufanya usajili. Kwa hiyo gharama za usajili zitapungua, isipokuwa tu ikiwa kuna kigezo cha usalama ambacho labda taasisi nyingine haijachunguza, sisi tutachunguza.
Kwa upande wao wajasiriamali wanawake wanaojishughulisha na usindikaji wa vyakula wamesema moja ya changamoto kubwa wanayokumbana nayo ni viwanda vya Tanzania kushindwa kuzalisha vifungashio vyenye ubora unaotakiwa, hali inayowalazimu kwa baadhi ya bidhaa kuagiza vifungashio vyake toka nje ya nchi na hivyo kusababisha bei kubwa ya bidhaa hiyo.
Lakini cha ajabu utakuta Mtanzania hana certification, hana TBS, wengine hawana barcode, wengine vifungashio ni vibaya. Kwa hiyo kwa semina ya leo tunaamini kabisa ufumbuzi utapatikana.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Faraja Kihongole wa Channel 10.